Debate ya katiba haijafa kwa sababu wenye katiba hawajafa. Kilichotokea ni matatizo tu, na tunadhani tutayatafutia majawabu. Mtakuwa mmesikia kama nilivyosikia mimi juzi chuo kikuu, rais wetu alisemea katiba. Sijui wangapi mlimsikiliza. Nitasema kwa kifupi, maana yake kuquote mambo ya rais ambayo hayako kwenye text ni hatari, lakini nitajitahidi katika hali yangu ya uzee, na nikikosea mtanisamehe na yeye atanisamehe. Alisema anajua Watanzania wanataka katiba. Alisema hivyo, anajua Watanzania wanataka katiba. Hajawazuia kuzungumza, hawajawazuia kuzungumza. La pili, lakini katiba haikuwa katika ajenda yake. Alipokuwa anapita anatuomba kura, haikuwa kwenye ajenda hiyo. Lakini hiyo isiyo hoja. Hoja kubwa ni kwamba hatuna hela, hana hela za kulipia ubishi huu wa yaliyomo kwenye katiba iliyopendekezwa na wananchi iliyotoka kwenye tume kwa mujibu wa sheria, na vile vile katiba iliyopendekezwa na wale Watanzania wenzetu waliotumwa, waliopewa wajibu na sheria kufanya maamuzi ya mwisho juu ya katiba, bunge maalum. Ilikuwa katiba mbili, moja draft ya Warioba, nyingine katiba pendekezo. Kwa hiyo ziko mbili na zinasigana. Sasa rais anasema sasa mimi hela jamani za kuchangia hii debate ya hili na hili, muendelee kupiga debate, mimi hizo hela sina. Hiyo ndiyo sababu kubwa. Anajua tunataka katiba, hajasema tusizungumze, haikuwa katika ajenda yake, lakini sababu kubwa ni kwamba yeye kwa kweli hatuna hela za kuchangia kulipia mjadala huo tena, maana kwa kweli utakuwa mjadala. Hapo ndipo tulipo, hapo ndipo tulipo. Mimi na shauri katika uzee wangu kwamba tuendelee kuzungumza na kuomba Mungu na kushauriana tupate katiba. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya katiba ndiyo kuna misingi ya kuendeshea taifa. Ndani ya katiba kuna utaratibu wa kutunga sheria ambazo zinatawala mawazo ya kila mmoja wetu na matendo na huruka za kila mtu.
Kama hilo andiko linaitwa katiba, lina uzito huo, ndio msingi wa maisha ya taifa, ndiyo sheria mama, ndiyo msingi wa sheria zinazotawala au kurekebisha tunavyofikiri. Unafikiri hivi, lakini usitende hivi au usiseme hivi kwa sababu katiba inasema hapana, au sheria iliyotungwa kwa mujibu wa katiba inasema usifanye hivi. Hilo andiko ni andiko muhimu. Lisipokuwa hamwezi kuwa na taifa, taifa la watu wastaarabu. Itakuwa taifa kila mtu analwa. Isipokuwepo katiba, huruka zetu, huruka yangu mimi Butiku ya kusema sana, huruka ya Baregu si ya namna gani, huruka ya Bisimba Onesimo unasema sana, huruka zetu, huruka za kujitutumua, huruka za dharau, huruka za kusingizia, huruka za kuiba, huruka za unyang'anyi. Mambo hayo hayawezi kusimamiwa kama huna katiba. Natoa msingi wa kuandika taratibu zenu za kujiendeshea mkiwa wengi. Mkiwa wengi lazima mjiwekee utaratibu. Bahati mbaya, lakini upande mwingine bahati nzuri, hatujakubaliana juu ya katiba. Ni vizuri hatujakubaliana kusudi tutambue hatujakubaliana na tukubali kukubaliana, maana lazima tukubaliane. Tusipokubaliana tutashindwa. Hata Mzee Nyerere alianzisha katiba, alikuwa anasema, alijipa madaraka mengi mno ndani ya katiba ile. Si mlikuwa mnamsikia? Katiba ya sasa ina madaraka, mimi naweza kuwa dikteta. Alikuwa anasema. Wakati anaianzisha, mimi nilikuwa nasoma University Makerere. Nilikuwa nasikia anatoa hoja ya kujenga urais wenye madaraka, executive president. Nilikuwa nasikia anatoa hoja akitaka katiba yenye uongozi na uongozi wa juu wenye madaraka ya kutosha kuweza kusimamia ujenzi wa taifa. Mambo mengi, makabila sijui mangapi, Wahaya, Wazanaki wanabishana, matajiri, wafuga ng'ombe na nini na nini, wakoloni wanatamaa na nini, yote hiyo kujenga. Unataka katiba ina hakika inakuambia la kufanya. Hiyo kazi ilishafanyika. Sasa tunataka katiba ya kutusaidia namna ya kuishi kama watu huru, watu wanaojitegemea. Mimi naona rais siku hizi anahangaika na wawekezaji. Tena wakati mwingine nasikia kama anawasema hawapendi, sisemi hawapendi, ana mashaka na nia yao, wanaonekana kama wajanja wajanja hivi, wanakuja kunyang'anya nyang'anya hivi, na anataka tujitegemee. Hii haiwezekani mpaka iende kwenye katiba na mpaka wote tuelewane. Tusipoelewana hatuwezi kumuunga mkono vizuri, wala hatuwezi kujua Ni rais mwenye madaraka ambaye tumemtuma asimamie mambo yetu. Tutakaa tunamsema sema pembeni, tunabishana bishana tu, kwa sababu tulichomruhusu tutakuwa tunabishana bishana tu kama tunavyobishana sasa. Afanye hivi tunasema hivi, afanye hivi tunasema hivi, afanye hivi tunasema hivi. Akisema hiki changu nasema hiki si changu, akisema hiki chetu nasema hapana ni cha yule. Nini? Nasema mambo yake tu. Mambo yake yapi? Rais gani anaomba nchi apate madaraka alafu yawe ya kwake? Hakuna. Na ninyi watu wa habari, tukiwa tunasema vitu hivi, muwe mnaandika tunavyosema. Wakati mwingine tunasema mambo makubwa ya kushauri, alafu mnaandika mambo ya fitina. Muwe mnaandika tunachosema. Kwa hiyo Mvungi alikuwa mmoja wetu aliyokazania mambo haya. Alikuwa ni Mtanzania tu wa kawaida. Mimi nilikwenda kwao mlimani. Mlimani kashangaa, Mvungi huyu naye kilichomleta huku mlimani. Lakini kaambia hadithi ya wao Wapare na Wachaga wanafukuzana wakienda mlimani huko. Basi imekuwa vizuri mmetengeneza shughuli hii ya kumkumbuka na mmetoa nafasi ya kusema hivi. Kwa hiyo tuendelee, mimi naomba tuendelee kusikiliza. Sasa mnisikie hili vizuri, tuendelee kumsikiliza na kumtafsiri Rais wa Jamhuri hii anasema nini. Anajua tunataka nini, hajazuia mazungumzo. Haikuwa katika ajenda, lakini iko katika ajenda ya Watanzania. Lakini kubwa, hela ndogo hazitoshi, zinafanya mambo mengine mengi. Sasa ninyi Watanzania, debate nyingine kupitia wabunge wetu ni kupata wazo la kusaidia namna ya kupata hela hizi kusudi tudebate namna ya kutafuta hela kusudi tukamilishe hii kazi. Tunachangia mabarabara, tunachangia wakati fulani tunalipa kodi kwenye mafuta ili tujenge mabarabara. Labda wakati umefika tulipe kodi maalum tupate hela tuchangie. Hoja ya rais ni ya kweli, hela hazitoshi, na ubishi kwenye katiba utakuwa mkubwa, kwa sababu miaka yote tumefanya miaka miwili hatukuelewana. Hatukuelewana na Zanzibar huko, hatukuelewana nini? Kwani tulielewana? Hapana. Katiba ilikwenda kwenye chama, hawakuelewana. Sasa rais anasema kweli, kutakuwa na debate na hatujui itachukua muda gani. Tutaacha mabarabara, tutaacha madaraja, tutaanza kuzungumza nini? Na hatujajua itachukua muda gani. Na hela ziko wapi? Hela tunasomesha watoto bure na nini na mambo mengine. Kwa hiyo ni kweli, hii hoja ni kweli. Lakini tupo, si tupo. Sasa kwani kuzungumza kodi ya nyongeza tukalipa tukapata pesa za kutengeneza katiba, kuna ubaya? Narudia kuwashukuru kwa nafasi. Hilo ni wazo langu tu la kizee kizee hivi hivi, lakini kuhusu jambo kubwa la katiba. Asanteni sana kwa kunialika na kunisikiliza. Asante.